Mazingira haya?
Mimi mwenyewe.
Sawa. Kuna mzee nilikuwa namuulizia. Sasa sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Mzee nani?
Anaitwa Mzee Lala.
Mzee Lala. Kwa jina mimi ndo nasikia kwako kakaangu, mgeni.
Okay. Sawa. Samahani lakini wewe ni mzao wa eneo hili?
Mimi ni mzawa kabisa.
Yaani unapoteza muda wako unaenda kuhudumia mtu. Kwanza sikiliza safari inavyoanza. Jitu unalikimbiza, unatumia nguvu zako siku hiyo hata umekula miogo miwili ya 300 na kajuisi chako cha 100 kunyonyea, si unajua vijuisi vyetu vile.
Ndio.
Unakutana na mtoto na mkubali. Nginja nginja speed, unashuka naye mabonde, unainuka naye. Mabonde unainuka, yaani kama mbio za simba na farasi. Si unajua zile.
Ndio.
Unamtia mtoto begani. Begani unamweka mtoto bado hapo umempa raha. Unampeleka geto. Tunaanza maisha mamtu, ndiyo mmekubaliana nginja nginja, mmevunja chaga. Mmevunja chaga mtoto huyo. Miezi 9 unahudumia mimba. Unahudumia mimba, mtoto anaagiza chipsi, kuku, sijui ndizi, dagaa, miogo, nazi, unajituma na kutuma mpaka udongo. Yaani kwanza mimi na hasira, mimi naweza nikamuua mtu. Mimba unakuja hospitali nimekaa siku 3. Mwanangu sijachoma hapa na rosto kinyama. Alafu mtoto eti anajifungua, mtoto anakuja na maroboto, narudi na nguo kichwani furushi, mtoto eti mimba imeharibu. Wale madokta wamemfix mwanangu nini? Maana sasa hivi dunia ilivyoenda. Lakini hamna.
Hapana.
Mimi siwezi kuhudumia mimba siku 3. Siku 3 nakaa naye nasubiria mtoto anakuja kuniletea maroboto. Hata majirani wananiona vipi mimi?
So hivyo blaza, usikute usiwalaumu madaktari wala usikute bahati mbaya wenyewe mtoto hajapanga kushuka, unajua. Ila mimi kuna taarifa yangu nimekuletea kipindi natoka zangu hivi home. Mwenyewe nataka kuambia kama nimevuta mtoto, yani sasa hivi mwenyewe anataka kuoa blaza.
Ah?
Eh.
Lakini sawa, sikukati moyo ndugu yangu. Unajua hili swala la mchumba sikwambie eti kwa sababu mimi nimekanyaga moto na wewe eti nikushauri hivyo hivyo. Hapana. Ila bana kuna changamoto ndugu yangu kwenye hizi ndoa. Yaani ingekuwa laiti unaweza ukampima darubini mtu afu ukamzumu ndo ukajua huyu ana changamoto hizi afu ndo ukaweka begani ukaondoka. Ah, watu ungekuja tumejisevia minyama tunajilamba tu. Lakini sasa hizi biashara hizi, mimi hapa nina stress mdogo wangu. Hongera, Mungu akubariki. Ni jambo la heri wanasema. Lakini hapa mwanangu kukutana na matatizo kama mimi niliyokutana nayo hapa, hospitali wamekula hela zote. Yeye tangia huo kukua na mimba tu amemaliza mfuko wote, kibubu nimevunja mara 3. Yaani mwanangu hapa na stress na mawazo na kila kitu na begi la matatizo mgongoni. Hapa nilikuwa naenda kwa mkongo hapo sasa hivi nikamkopa hata vitu hivi viwili nitoe stress, maana hichi kichwa ni kizito. Na nikirudi nyumbani leo hakuna cha Simba anacheza, sitaki kujua ametoka hospitali wala ametoka wapi.
Sasa mimi noma blaza, kwa sababu tumekutana hapa mwenyewe kwa kuja huko kukupa taarifa. Inaweza tukaongozana mwenyewe kaenda huko huko.
Baridi sasa bora inakuwa kwa sababu ujue nini hapa sina hata 100. Hospitali amaliza kila kitu, yani bora utaenda kununulia hivyo vitu ni aje kuliko nikakopa.
Basi baridi.
Fresh au si?
Ya, uhakika.
Haina nini. Yaani napokwambia yani kichwa kimepagawa hadi hapa.
Karibu kakaangu.
Asante, ndo nishakaribia make nimetoka huko kote huko. Papo zi panga sema kweli hichi ndo kijiji chenye nimeshatimba.
Hamna chenye tulichozoea kijiji chetu tunaishi nacho hivyo hivyo.
Kweli. Vipi lakini mpo vizuri kabisa hapa mtaani?
Sio kusafi sijui uko mishi.
Ah, si huko tuko vizuri kabisa, pilika pilika zipo kama kawaida.
Kwa kweli.
Mzee yupo ndani huko?
Hamna, mpaka katoka kidogo kaelekea shambani.
Shambani. Yule mzee hamna hapa anarudi na maboga. Tunamjua mzee kwa maboga yule.
Ndio hivyo tena, hamna kinachopatikana shambani, chochote kinapatikana kinaletwa nyumbani.
Kweli ila maisha kupambana kutafuta tafuta hivyo tunakula na sisi tunalizika.
Sina ushauri nyumbani tena.
Nipo tena hapa hapa paka chai tena tunakesha hapa.
Dada samani.
Bila samani kakangu.
Wewe ni mwenyeji mazingira haya?
Kwa kifupi mimi sio mwenyeji sana katika mazingira.
Okay. Sawa. Kuna ndugu yangu namuulizia. Anaitwa Mzee Lala. Sasa sijui unaweza kuwa unalifahamu hilo jina.
Mzee Lala? Simfahamu.
Haufahamu. Okay. Sawa. Samahani lakini kama hautojali. Hakuna labda kiongozi yoyote wa kata hii, aidha mjumbe au mwenyekiti, pengine yeye anaweza akanisaidia kwa sababu nimezunguka sana siku nzima ya leo kijiji hiki. Nimeanzia kule bondeni na mpaka sasa niko huku. Kila mtu nayemuuliza huyu mtu hamfahamu. Yaani kila mtu nayemuuliza huyu mtu hamfahamu kabisa.
Kwa mwenyekiti sipajui, ila napasikiaga pasikiaga tu. Njia hii nimepata nini? Huu si mkojo. Si mambo ya aibu haya. Samahani kakaangu.
Binti ana shida gani? Ule si mkojo ule. Amefanya makusudi au ana tatizo? Jambo mtoto.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani? Walda. Ah, sawa. Sasa Walda, kwa mwenyekiti unapojua?
Eh.
Kabisa unapojua?
Eh.
Ni wapi? Ah, sawa. Unaweza ukanipeleka?
Eh.
Haya, twende.
Karibu.
Asante. Samahani. Mwenyekiti nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Ameenda wapi?
Kasafiri kikazi tu. Ila kama masaa machache yaliyopita tulikutana mimi na wewe.
Yeah, ni kweli. Masaa machache yaliyopita mimi na wewe tumeonana. Ila sikutegemea kama nitakukuta hapa.
Haya, karibu.
Asante.
Vipi ulikuwa unamtafuta umemwona?
Hapana, sijafanikiwa. Na kila anayejaribu kumuuliza ananiambia huyo mzee amfahamu. Ila wamenielekeza nifike hapa kwa mwenyekiti, na maana kwamba anaweza kuwa
Kwani wewe nani yako?
ni baba yangu. Nimepotezana naye miaka mingi sana. Kwa hiyo ndo nimekuja kijiji hiki kumtafuta.
Karibu.
Asante sana.
Inaumiza sana, sina budi kukubali. Walisemaga Waswahili, fata nyuki ule asali. Penzi linauma, mimi nimepata ajali. Umeondoka umenikimbia na kuaga bai. Mti wa matunda umepigwa mawe,